Moraisi ambaye alikuja na taarifa hiyo ya kwamba kuna ngarambe ama labda what do we know so far kuhusiana na ratiba ya KPL leo?
Yes. KPL itakuwa inarindima mchana wa leo ambapo Kenya Police watakuwa wanawinda kukwea kileleni mwa ligi kuu ya KPL ikiwa wataishinda Bandari. Ikumbuke kwamba Bandari wanasuasua sasa hivi kwenye mkimbio wa ligi kuu ya Kenya, na pale saa 7 majira ya Afrika Mashariki watakuwa wanashuka dimbani pale Machakos Stadium kuweza kukipiga dhidi ya Kenya Police. Mechi nyingine itakuwa dhidi ya KCB, wanabenki hawa watakuwa wanapiga na FC Leopards ambao weekend waliweza kuonyeshwa unyonge na Talanta FC. Alafu Gor Mahia watakuwa wanafunga fixture ya leo wakikipiga dhidi ya Sofapaka pale Machakos bado.
Yaani mechi zote tatu zinachezewa uwanja wa Machakos,
Hii mechi ya KCB na FC Leopards inachezwa St Sebastian Park.
St Sebastian Park.
Aha.
Nafikiri ni maeneo ya Murang'a ama Kirinyaga huko.
Aha, maeneo ya Murang'a huko. Yes.
Lakini labda pengine tuangalie mechi zote tatu ambazo zitakuwa zinachezwa leo, lakini tuangalie sana ama kwa kina kindakindaki tuweze kuangalia mechi kati ya Bandari dhidi ya Polisi.
Ndio.
Yes.
Tumaini tutarajie mechi gani, ikitiliwa maanani ya kwamba Polisi as we speak, yani kile kikosi chao ni kana kwamba it's a national team material,
National team
Yes.
kwa sababu angalia wale wachezaji ambao wameweza kusajili pale, yuko Abiud Omar,
material.
Yes.
yuko kina Harun Shakava, yuko Tito Okello.
Patrick Matasi.
Tito Okello, kumbuka huyu ni striker ambaye ni raia wa Southern Sudan, lakini anachezea timu ya taifa ya Southern Sudan.
Yes.
Awali amewahi kuchezea klabu ya Tusker, amewahi kuchezea klabu ya Gor Mahia na hivi sasa yuko Polisi pale.
Ndio. Ndio.
Yuko vile vile Noah Maige, lakini ukiangalia pia katika idara yao ya kati wako na bwana mmoja pale anajulikana kama Macharia, Sambod Macharia, jina lake la pili nalisahau. Yani ni kikosi ambacho unaweza kusema ya kwamba ni kikosi chenye hadhi ya wachezaji wa kimataifa.
Ndio.
Bandari inacheza mechi baada ya sare dhidi ya
Shabana
Shabana wale.
Shabana katika uwanja wa Mbaraki.
pale.
Tutarajia mechi aina gani?
Kwanza nitarajie Bandari ushindi, maana hii mechi wasipoishinda ama wakienda tena draw, basi nitasema tatizo ni kubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria.
Yes.
Sababu gani? Lakini pia angalia ule mpinzani wake anayecheza naye Polisi, ako nafasi ya pili na alama 30. Kwa hiyo ni alama 3 tu nyuma ya Tusker FC, ambaye Tusker FC ndio anashikilia kile kidedea pale kwenye ligi ya KPL. Kwa hiyo Polisi hawatakuja na kwa hii mechi eti wanakuja kushindwa ama wanakuja kupoteza, sababu wanajua yule Bandari, washajua ile style of play ya Bandari. Bandari ni mzuri akiwa na mpira, lakini goli ambalo atafungwa mwenyewe pia utashangaa limeingia ingia vipi.
Maanake labda pia naangalia another approach ambayo polisi wanaweza kutumia hapa. Ya kwanza, unajua yani zoezi ambalo kikosi hiki cha polisi wanapiga ni kana kwamba ni wale maafisa wa polisi kabisa kwenye recruitment.
Yes.
Nilikuwa naongea na baadhi ya wachezaji, mmoja rafiki yangu anajulikana kama Musa Mohamed, akaniambia, "Makanaki, mazoezi ambayo tunapiga hapa utadhani ya kwamba tuko recruitment." Alafu angalia ile timing ambayo polisi wameweza kuweka hii mechi inachezwa mwendo wa saa
Saa 7.
Saa 7.
Mwendo wa saa 7. Ona, si tofauti sana kwa sababu Bandari pia hivi majuzi waliweza kucheza mechi hii, mechi yao dhidi ya Shabana midi ya saa 7, na masuala pia production yameweza kuchangia, lakini Polisi kutokana na ile zoezi ambayo wanapatiwa
Ndio.
Wanapiga kule.
Wanapiga.
katika timu yao, wanajipata katika mazingira ambayo yani ni favorite kwao. Alafu looking at how Polisi ile nafasi walio katika nafasi ya pili, wana imani
Ndio.
Nafasi ya pili.
kabisa iwapo wanaweza kupata alama 3 pale, kwa sababu as we speak Tusker wanaongoza ligi kwa alama 33 baada ya mechi 17.
3.
Polisi wako katika nafasi ya pili baada ya mechi 16, wako katika nafasi, wako na alama 30, which means iwapo wataibuka na ushindi katika mechi hii watakuwa na alama 33 wakiwa na one game moja
Kwa hivyo In hand.
In hand.
in hand.
Yes.
Ndio.
Unaona, KCB wako katika nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 16, wametia kibindoni alama 28, ili hali Gor Mahia wako katika nafasi ya nne baada ya mechi 15, wamezoa alama 24. Si maeneo mazuri sana kwa klabu kama Gor Mahia raundi kama hii kuweza kujipata maeneo kama haya.
Ndio. Kweli kabisa.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho huenda kimechangia Gor Mahia kujipata katika wanazita territory,
Yes.
unfamiliar territory?
Nitasema Gor Mahia ni timu ambayo inafunga mabao lakini haijakuwa makini kwenye ushambuliaji. Si kama Gor Mahia ya misimu iliyopita ambayo ilikuwa ikishinda mataji. Wamemkosa mshambuliaji wao muhimu Benson Omala waliomwachilia kwenda nchini Libya kwa kucheza ligi ya Libya, lakini wameshindwa kupata mbadala wake. Ukiangalia wanamtegemea Austin Odhiambo kuwatafutia magoli na Austin ni midfielder.
Alafu pia jambo lingine naona, unajua zamani miaka ya 80, miaka ya 90 kulikuwa na kitu ambacho naweza kusema, yani naweza kukiita ama kukibatiza ya kwamba ilikuwa ni fear factor.
Yes.
Fear factor ni hofu ambayo inakupata kabla ya shughuli yenyewe. Sasa kulikuwa na fear factor zamani ya kwamba before ucheze na Gor Mahia ulikuwa ni kana kwamba tayari umeshindwa kabla ya mechi kuanza.
Ndio. Aha.
Yes, exactly.
Unasikia? Mwanzo umepigwa na intimidation ya wale fans.
Aha.
Pili, unacheza na hofu ya kwamba iwapo tutawashinda hapa kutanguka mkono hawa jamaa.
Aha.
Hasa unakuta kila mchezaji alikuwa hapiani ile 100%.
Utapigwa mbaya.
Ndio.
Lakini as of now ni kana kwamba ile fear factor imeondoka kwa Gor Mahia, na kila mmoja anayekutana na Gor Mahia anasema huyu
Ni kama mechi tu.
Timu ya kawaida.
hii ni mechi ya kawaida tu bana. Huyu bwana tuweza wakati mwingine ni kibonde tu bana, huyu anaamka vibaya, unaanguka naye.
Yes. Unapita na yeye.
Alafu pia wajua makali yao yamekatwa sababu wa mashabiki walikuwa wakifungiwa sana kuhudhuria mechi sababu ya kuvunja vunja miti.
Yes.
Kwa hiyo ile mashabiki kukosa kuhudhuria kila wakati, ile pressure mashabiki wanaikosa, wanayoyomea.
Wananywea kidogo.
Kwa kiasi fulani imechangia.
Ndio.
Lakini kuna jambo moja pia nilipokuwa naangalia ratiba ambayo kidogo imenishangaza.
Ndio.
Nilikuwa naangalia jedwali nikaona Posta Rangers. Posta Rangers ndio klabu inayovuta mkia kwa hivi sasa. Posta Rangers, kumbuka, ni timu inayodhaminiwa. Posta ni shirika la serikali ile.
Aha.
Posta ile.
Posta.
Imagine wanavuta mkia baada ya mechi 17 wametia kibindoni alama 14. Nafasi ya 17 ni klabu ya Bidco.
Bidco.
Bidco hii ni
Kampuni ya
Kampuni ya
kampuni
mafuta.
mafuta ile.
ya mafuta mafuta ambayo makao yao makuu ni maeneo ya Naivasha kule.
Yes.
Hii nayo ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana in terms of business, kwa sababu Bidco kuna their sister company wanajulikana kama Menengai.
Ndio.
Wao wanadhamini mashindano ya rugby na hata kuna klabu kule inaitwa Menengai.
Yes.
Lakini looking at ile hali ilivyo, alafu City Stars, yani City Stars baada ya mechi 17 wamezoa alama 17, which means ratio yake ni kama
Hao ni draw tu.
Draw.
Draw.
mechi zote.
Ehe.
Hasa nikawa naangalia pia, nikana kwamba pia mashirika ya kiserikali nikana kwamba yanapitia changamoto fulani, yani nikana kwamba kuna pesa fulani imefinywa mahali haiflow kama ilivyokuwa ikiflow.
Ndio. Ndio.
Mashirika ya serikali.
Na hili pia nadhani ya kwamba pia katika klabu ya Bandari unaweza kuona zile footmarks ya kwamba yani ule mtiririko wa fedha uliokuwa katika klabu ya Bandari kwa hivi sasa uko, lakini si kama ulivyokuwa awali.
Aha.
Ni kana kwamba kidogo serikali mahali fulani imefinya kidogo, imefinya kidogo ile bajeti, kwa sababu Posta ukiangalia hii ni timu ambayo wachezaji walikuwa wanalipwa inapofika tarehe 18 mtu kitu kimeingia kwenye account.
Ndio. Vizuri.
Si serikali ile.
As we speak watu wanaenda kwa mazoezi, wakitoka wanamuuliza coach, tutarudi nyumbani kivipi?
Kumaanisha hakuna senti kabisa kwenye shirika la posta.
Bwana we, si dalili nzuri sana, si dalili nzuri.
Sio dalili nzuri. Itabidi Mvurya hapo aweze kuingilia kati na kuona kwamba wale posta wamemakinika.
Maana ukiangalia unajua ikiendelea hivi basi ikiwa kila klabu inakumbwa na hili tatizo la hela, basi wachezaji wanakusha morali na wanatoka.
Kabisa.
Sasa wakitoka wajua watakuja huku chini kuchukua wachezaji wa mitaa, sababu mchezaji akisikia anaenda Bidco anasikia raha, lakini hajui kile ambacho kiko huko.
Anaenda na ile ligi inakosa quality.
Unaona? Aha.
Na ndio maana ukiangalia kwa hivi sasa ligi za kanda ya Afrika Mashariki, awali ligi ya soka nchini Kenya ikiwa iko na mdhamini, ikiwa na broadcaster, ilikuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wenye hadhi kubwa sana.
Ndio.
Nakumbuka wakati mmoja nikiwa na shirika moja la utangazaji, Gor Mahia ilikuwa na uwezo wa kuweza kusajili wachezaji kama kina Jack Tuyisenge.
Yes.
Aha.
Yes.
Jack Tuyisenge ni miongoni mwa wale wachezaji wakubwa sana nchini Rwanda.
Ndio.
Kina Meddie Kagere
Meddie
Aha.
ambaye wakati mmoja alichezea hapa kabla ya kutafuta
Kagere.
Kwenda Simba kuna Dan Sserunkuma.
Simba kule. Dan Sserunkuma, bwana we.
Dan Sserunkuma.
Alafu tulikuwa pia na kina Haruna Niyonzima.
Haruna
Nio
Haruna
Niyonzima.
nzima.
Niyonzima wakati mmoja akachezea APR kule nchini Rwanda, akachezea Simba pia kule ameweza
Yes.
Simba.
kuchezea. Unaona, sasa pesa ilikuweko wakati, na hii yote it boils ya kwamba ligi inapokuwa na mdhamini mzuri na broadcaster mzuri, wachezaji wanapata kuonekana na vile vile pia wafanye biashara wengi nao wanakimbilia soka la kuweza
Ndio. Ndio.
Kuinvest manake quality iko juu, ligi na nawiri. Kama vile ya Tanzania waona wanaleta wachezaji kutoka West Africa kule.
Ukiangalia kuweza ku contain mchezaji kama Aziz Ki si jambo rahisi brother.
Ndio. Kwa misimu miwili ama mitatu.
Kwa misimu miwili ama mitatu Aziz Ki ile wage bill tayari yake binafsi Aziz Ki inaweza kulipa karibu wachezaji wa timu nzima nchini Kenya
Si rahisi.
Ndio.
mishahara yao na pension na marupurupu ya mazoezi, kisha wakasaliwa na change. Wachezaji kama kina nani pale
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Pacome kuweza akuwahifadhi katika klabu ya Simba. Pia kule tusisahau kuna vigogo nao ambao wamekuja kina Mpanzu,
Kina Miquissone, kuna Fernandez Debora.
yani kuna mambo ambayo ligi ya Kenya inastahili kuiga katika ligi za majirani, na haya yote yako kwenye mikono ya Hussein Mohamed na naibu rais McDonald Mariga.
Ndio.
Ule ubora sasa na professionalism wa McDonald Mariga, hii ndio nafasi
Yes, bila shaka.
Ndio tunataka kuona sasa.
sasa ya kuweza kuonekana. Lakini overall Bandari dhidi ya Polisi, kuna matumaini ya kwamba labda pengine Bandari hapa kulingana na jinsi mechi walivyoweza kuicheza juzi hapa, kwa sababu tulikuwa unamsikia coach Kenny hapa akisema kwamba mimi nashindwa, nimeshindwa, sijui ni kitu gani tunacheza
Nimefanya kazi yangu bana.
Mastrikers wake they don't convert the chances. Anasema pale kuweka kwenye mpira kwenye neti ndo anashi na yeye hata ingia uwanjani afunge mabao.
Hawezi funga bao.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwa kina Nyamawi, wahakikishe kwamba leo Polisi basi leo hata kama yeye ni Polisi atoe hongo yeye bana.
Atoke akiwanjani bila crown.
Atoke kiwanjani bila crown bana.
Kwenye jana ilikuwa ni match day 7. Kumbuka ni hii wiki tu na wiki ijayo itakuwa tunamalizia match day 8. Alafu tutakuwa tunajua ni nani anaenda nyumbani.
Tutakuwa tumetenganisha vijana na watu wazima, mahindi na wishwa.
Na wazee wa kazi.
Ndio. Sasa jana kwenye matokeo ya jana ni kwamba AS Monaco kutoka Ufaransa iliweza kuibamiza Aston Villa goli 1-0. Atalanta iliweza kuipiga Sturm Graz magoli 5-0. Liverpool ya pale Uingereza iliweza kuipiga lile magoli 2-1. Atletico Madrid iliweza kuizidia akili na nguvu pia Leverkusen kwa magoli 2-1. Bologna iliweza kutoka nyuma na kushinda magoli 2-1 dhidi ya Borussia Dortmund. Kumbuka Borussia Dortmund hii Nur Sahin ako kwenye kigezo cha kutoka toka, na jana ulisikia Moreza akisema kwamba Ten Hag huenda
Akapata mchongo.
Alafu Benfica kule Portugal kulikuwa na kishindo jana magoli 4 na Barcelona ikafunga magoli 5.
Drama.
Hiyo ilikuwa ni mechi ya mechi. Tutarudi hapo baadaye.
Tutarudi hapo.
Crvena Zvezda magoli 2, PSV magoli 3, alafu Club Brugge dhidi ya Juventus iliishia kwa sare ya kufungana. Nikimalizia ni Slovan ilitoka goli 1 na Stuttgart kutoka Ujerumani magoli 3.
Moja kwa moja nataka tuangalie mechi kati ya Monaco dhidi ya Aston Villa.
Yes.
Ndio.
Aston Villa wamekuwa na good run, washambulizi wao kina Duran na wanaonekana kuwa kwenye top form.
Watkins.
Lakini iwapo wangekuwa wameandikisha alama tatu kwenye mechi ya jana, nadhani wangelikuwa wamejipunguzia pressure sana, kwa sababu wangekuwa labda pengine unajua michuano hii unapokuwa above 8th huwa
Yes. Kwenye top 8.
Ndio.
moja kwa moja tayari umefuzu katika
Ya
16.
raundi ya 16.
16 bora.
Lakini kutokana na kibano hiki kitakatifu cha bao 1-0 mikononi mwa Monaco, sasa itabidi wamepata shinikizo, kwa sababu itabidi wapige Celtic ya Scotland
Yes.
Ndio.
juma lijalo ndio waweze kufuzu. Hii inaweka wapi Aston Villa kutokana na good run waliokuwa nayo kwenye ngarambe hizi?
Walitoka nambari 1. Kwa sasa wako nafasi ya 8 na alama 13. Yenye iko nyuma yake ni nafasi ya 9 ni Brest, pia iko na alama 13. Nitasema kwanza nikizungumzia mechi ya jana ni kwamba walikuwa na mchezo mzuri.
Lakini Monaco waliwazidia tu kwa goli moja tu kupitia kona. Lakini nitasema mechi ilikuwa nzuri, walikuwa hao walikuwa wana attack pia, walikuwa na defense vizuri. Kwa hivyo ni ile bahati tu ya kukosa kufunga. Lakini ukiangalia effect, wametoka nafasi ya kwanza. Kumbuka ikianza, hata tulikuwa kabla ndio naanza nikasema kwamba hii Aston Villa iangalie. Lakini kwa sasa inanipa mimi pia tumbo joto. Maana naona pia akienda playoff, sababu Celtic wakati inafikia kwenye hatua hii ya Champions League huwa ni timu hatari sana.
Wagumu sana.
Unakumbuka mwaka 2015 kama sijakosea, Celtic dhidi ya Barcelona, ile Celtic ya Victor Mugubi Wanyama
Wanyama alikuwa ndani hapa Celtic.
Aliweka alama pale.
iliyoishangaza ile aliyemshangaza Messi.
Alipiga screw nakumbuka pale Wanyama ndani.
Ndio. Kwa hivyo inaweza kushangaza pia Celtic.
Mwiba.
Manake kutokana na hali ilivyo, unajua nakumbuka ile situation ya Simba ya Yanga walioweza kujipata juzi ya kwamba
Ndio. Ya Yanga.
Yes.
Ndio.
ni aidha ushinde ufululize katika hatua ya robo
Ngwe inayofuata.
Ya robo finali.
finali. Sasa hii Aston Villa kutokana na matokeo haya ya jana wamejiweka katika na situation ya kwamba it's a must win dhidi ya Celtic.
Ndio.
Na Celtic nao unajua hii ni timu ambayo inakufa na mtu. Wao hawakuheshimu
They don't care about anything.
Hawakuheshimu.
kabisa bana. We've got nothing to lose.
Ukijisahau tu.
Yani brother, it's a match to watch.
Yes.
Ngoma nyingine ambayo labda pengine unahisi jana ilikuwa na sababu ya kufuatiliwa na wengi, unahisi ni gani? Maurice.
Ngoma kati ya Liverpool na Lille. Ambapo Liverpool ilikuwa inahitajia ushindi waweze kufuzu kwa hatua ya 16, ambapo wameshinda mechi zao zote. Na jana walihakikisha hilo walipowapiga Lille ambao walipigwa kadi nyekundu, walicheza kwa wachezaji 10 muda mrefu. Waliwapiga magoli 2-1, ambapo Mohamed Salah alifunga goli na akaweza kuandikisha goli lake la 20 kwenye michuano ya UEFA Champions League akicheza pale Anfield. Anakaribia rekodi iliyowekwa na Sergio Aguero na Ruud van Nistelrooy wakicheza zama hizo, ambao wana magoli 23 wakicheza uwanja wa Etihad na mwenzake akicheza pale Old Trafford. Kwa hiyo Mo Salah bado anadhihirisha makali yake, japo kwamba kuna lile swala la mkataba ambalo bado linamsumbua liko, lakini nimeona wachambuzi wale wanasema kwamba bado swala la mkataba halijamwathiri. Maanake bado anaibeba Liverpool na ako focused. Yes.
Nadhani ya kwamba Mo Salah nilikuwa naangalia ya kwamba Mo Salah, yani Mo Salah pale at the time of need huwa ana perform.
Yes.
Ndio.
Unaona bana, at the time of need, pale mahali ambapo sasa unasema kwamba hapa kimeumana, zile dua za msikiti Swalihina kule
Yes, sana.
Ndio.
Misri ziweze kuchangia ushindi, Mo Salah will stand.
Yes. Yes.
Na kutokana kuna vigogo wamekuwa pale Liverpool, unajua katika ubora wa wafungaji, lakini I'm very sure Sadio Mane nani Mo Salah ataingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama miongoni mwa wale greats
Ndio.
Yes.
wafungaji katika klabu
Ndio.
Ya Liverpool.
ya Liverpool. Tumaini labda pengine ukiangalia ngoma hii Liverpool walivyoweza kucheza, kwa sababu hakuna ushindi mwembamba kwenye ngarambe za Champions League.
Ndio.
Hakuna kabisa.
Ushindi ni ushindi. Wanasema another day, another Mohamed Salah goal, another Liverpool win.
Liverpool win.
Yes.
Hivyo ndivyo Salah alivyo.
Ni ushindi mwingine tena ukizingatia kwamba mechi dhidi ya Brentford waliweza kuchukua ushindi wa magoli 2-0. Lakini ile ni Champions League na unaambiwa kila siku Champions League haina mwenyewe bana. Siku yoyote kila mtu anashinda. Ukiangalia lile walishinda Real Madrid goli 1-0 kupitia penalti ya Jonathan David. Kwa hivyo walipokuwa wanacheza na Liverpool, Liverpool ni timu ambayo ilifunga Real Madrid. Kwa hiyo lile walienda na ile spirit ya kuwa hawa ni watu ambao washafunga Real Madrid, sisi tushafunga Real Madrid. Kwa hiyo huyu ni nani?
Huyu ni nani? So hawakumpa ile heshima sana ambayo labda alitaraji kupata
Hawakumpa ile heshima.
Angeipata
Ndio, maana nilikuwa nafuatilizia mchezo dakika za kwanza kwanza.
kutoka kwa
Dakika ya kwanza tu walianza na shot off target lile, kumaanisha kwamba walikuwa wanahitaji ile mechi pia wao waoneshe kwamba Liverpool nyinyi sio wababe, nyinyi ni wababe tu Uingereza, lakini tunapofika kwenye mashindano ya Euro basi hakuna mbabe.
Ni mume nguvuzi hapa. Aha. Ngoma nyingine vile vile naona Benfica ya Ureno dhidi ya Barcelona, magoli 9.
dhidi ya Barca.
What a match.
Magoli 9.
Lakini Barcelona, yani inadhihirike kwamba Barcelona hufungika.
Ufungika.
Inafungika.
Pia hapa napo vile vile ile fear factor ambayo wengi unajua zamani ulikuwa ukiingia kiwanjani, yani kupangwa na Barcelona tayari kwenye group ulikuwa unasema hapa nimekufa, yani hapa nimekufa nikazikwa kabla ya kufa.
Ndio. Ilikuwa ni lose.
Ikiwa ni UEFA ulikuwa utoboi, Barcelona lazima angekutoa. Lakini sasa hivi Barcelona ile fear factor sasa hivi imetoka, Timu zote zinaona kwamba we are the same. Tukifika pale na fighting spirit, manake dakika nyingi, karibia dakika 70 Barcelona alikuwa ana trail nyuma 3-1.
Kwa hivyo yaonekana sio kufunga magoli tu, Benfica wale waliopiga mwingi.
Wali Walikuwa na upiga mwingi, hata nitasema pia walinyimwa penalty pia dakika ya mwisho. Kwa hiyo mechi ilikuwa ishie draw.
Ala.
Alafu ukiangalia pia kuzungumzia tu
Najua kulingana na kauli ya Tumaini Mehisi, unajua kuna wale wabashiri huenda labda Barcelona ya kwamba ilikuwa
si ubashiri. Si ubashiri.
lazima ishinde iweze akufaidi wengine Ulaya.
Wajua kuna mchezaji wa Real Madrid alisema pale Uhispania kuna timu zinabebwa na marefari.
Yes, kimpango fulani.
Na naiona.
Si kwa ligi tu ya Spain, hata wanapokuwa nje.
Si kwa ligi wanabebwa na marefari. Ukiangalia mechi nyingi za Real Madrid utaangalia kwamba wananyimwa free kicks, penalties. Unaona wachezaji wanacheza, wanapigwa ngwara, wanapigwa mangumi.
No action.
Hawashughulikii, hakuna action. Lakini angalia wachezaji wa Real Madrid wakireact. Alafu angalia wachezaji wa Barcelona jinsi ambavyo wanatreatiwa.
Hata tuzo zile, tuzo ukiangalia tuzo nyingi huwa zinaelekezwa wapi? Pale Catalunya. Aha. Lakini ukiwa upande wa pili kule, maanake kama Vinicius ile Ballon d'Or ilikuwa kuna
Kaka bado hujahili.
Kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu bado hajahili.
akaambiwa hii haiendi huku.
Kwa hivyo tuseme kwamba Benfica ni sijui wakoje katika ile jedwali, lakini hawako vizuri sana kwa sababu Liverpool wanaongoza baada ya mechi 7 wako na alama 21.
Yes.
Barcelona katika nafasi ya pili baada ya ngarambe 7 wametia kibindoni alama 18. Gani hawa? Atletico Madrid katika nafasi ya tatu.
Benfica kwa nafasi ya 18 na alama 10.
Benfica wa
Au ni wa playoffs.
Hao wame
au sasa ni wa playoffs.
Au ni playoffs.
Aha.
Ni kuanza kufocus kule.
Sasa ni waombe tu Mungu, yani wapatane na at least yani timu ambayo haitamsumbua sana, maana playoffs ni home and away. Nikizungumzia ile mechi ya jana nitasema kwamba Barcelona hawakuwa wamejiandaa kisaikolojia mechi ikianza.
Yasaidie.
Walikuwa wamepotea, maana ukiangalia magoli yote matatu alifunga, ilikuwa ni hat-trick ya mshambuliaji wa Benfica afahamika vile Pavlidis. Aliweza kufunga hat-trick ya makosa ya goalkeeper na madefender wake.
Pavlidis, yes.
Goalkeeper alikuwa nani? Wojciech Szczesny. Szczesny alichukuliwa Barcelona kama mchezaji huru. Alikuwa, kumbuka, alikuwa tayari
Si huyo ashawahi kuwa Arsenal.
Arsenal, ashakuwa Arsenal.
alikuwa Arsenal, akaenda Juventus afu akaretire.
Goalkeeper.
Lakini sababu ya injury ya mwaka mzima ambayo ameipata goalkeeper nambari 1 wa Barcelona, Ter Stegen, raia wa Jerumani, imemlazimu Szczesny atoke kwenye retirement aje aisaidie timu ya Barcelona.
Aha, alafu Ter Stegen. Yes.
Kwa hivyo sasa amefika pale, lakini nitasema jana alipotea sana. Kidogo hakuwa na ule utimamu wa akili.
Ngoma nyingine hapa kabla ya kwenda kwenye ingwe ya pili, Atalanta ya Italy dhidi ya Sturm Graz waliweza kuibamiza magoli 5 kwa bila. Ule ubora wa washambulizi wao ambao jana tuliweza kuwataja hapa kwenye ligi ya Italia unaonekana hapa dhahiri ashiri.
Ndio.
Je, Lookman alikuwa ndani kwenye orodha hii ya magoli 5?
Alifunga na akaassist.
Aliweza kupiga magoli.
Yani hii ligi ya Italy kwa kiasi fulani inaonekana ina favor sana washambulizi wa Nigeria.
Aha, ina favor sana washambulizi wenye maguvu. Aha. Ukiwa na maguvu basi huenda utafumania nyavu.
Una succeed pale Italy.
Aha.
Angalia kama mchezaji kama kina Scott McTominay, sasa anajifungia mabao. Ni mchezaji ambaye alipokuwa pale United, wachambuzi walikuwa wanasema anapenda sana kutumia maguvu sana. Lakini angalia jinsi ambavyo anamsaidia pale.
Na chingine ambacho labda pengine Bologna wameweza kuitandika Borussia Dortmund magoli 2-1. Alafu Club Brugge ikatoka sare tasa na Juventus. Jana nilikuwa na imani kabisa kwamba Juventus hapa wangeokota alama 3.
Aha.
Bologna, unajua Club Brugge bana ni Mbelgiji yule.
Belgiji huwa anazuia sana.
Na siku zote nitakwambia kwamba inapofika masuala ya Champions League huwa tunatoa ile ubishi katika ligi, tunasahau. Tukifika uwanjani sisi sote ni wamoja.
Alafu Venezia wakateleza na kulama mchanga mikononi mwa PSV Eindhoven baada ya kunyukwa magoli 3-2. Lakini kwenye mchezo wa tennis wanasemaje?
Aha, jana kulikuwa na robo fainali kali sana ambapo Novak Djokovic alikuwa anacheza dhidi ya Mhispania Alcaraz ambaye alikuwa anapigiwa upato kuweza kutwaa taji hili la Australian Open. Lakini akiwa na mkufunzi wake Andy Murray aliweza kumpiga Alcaraz seti kwanza Alcaraz alishinda 6-4, alafu akapigwa 6-4, 6-3, 6-4. Kwa hivyo Djokovic amefuzu kwa nusu fainali na atakuwa anacheza na Mjerumani Alexander Zverev.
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 Umesema Djokovic, coach wake ni nani sasa?
Andy Murray.
Andy Murray. Hapo ndio ilikuwa nataka akuponga. Imagine hawa ni wachezaji ambao kwa wakati mmoja washakutana kama players.
Washakutana. Yes.
Lakini uzuri ama utofauti wa baadhi ya wachezaji wa mataifa ya ng'ambo na wachezaji wa Afrika ni kwamba wenzetu kuna kitu ambacho wanafanya baada ya kutoka kiwanjani.
Ndio. Ndio.
Yes.
Yaani unacheza lakini alafu unatoka unaenda kama ni darasa kwenda kutafuta elimu ya kitu fulani.
Ndio.
Yes.
Unaona? Na ndio maana unaona kwa hivi sasa kina Xabi Alonso, watu ambao walikuwa juzi tu kwenye pitch,
Zinedine Zidane,
Kina Zidane, Fabregas.
sasa hii wako kwenye touchline kama coaches. Arteta, Fabregas pia
Frank Lampard.
Ni
Ni kocha wa
ni coach.
kocha wa Como kule Italia.
Como.
Unaona sasa? Unaona sasa eh? Sasa huyu ni mcheza, imagine huyu ni mwenzake ambaye wamecheza wote na kina Rafael Nadal, enzi za kina Serena Williams, enzi za kina Venus Williams. Leo hii yeye ndiye mkufunzi wake na amefuta a very very a professional coach ambaye aliyosema kwamba huyu naona hatutaenda mbali na yeye.
Yeye ndiye mkufunzi wa Yes. Wacha nichukue huyu Andy Murray.
Kwa hivyo ni funzo pia kwa wachezaji wa Kenya ujue kwamba kuna playing time, lakini pia kuna maisha baada ya kucheza, kwa sababu wakati mwingi playing time huwa ndogo sana.
Ya kucheza. Yes.
Kweli kweli kabisa.
Hata watangazaji Morezi, unajua utatamba sana, Tumaini utatamba sana, lakini ujue kwamba baada ya kutamba sana kuna off the mic.
Yes.
Kwa hivyo ni kutafuta kama ni kuanza
Jalango ndio mentor wangu. Kwa upande wa kina dada, Iga Swiatek aliweza kumpiga Emma Navarro kuweza kufuzu kwa nusu fainali ambapo atacheza na Madison Keys.
Swiatek no.
Madison Keys alimpiga anakwenda kwa jina Elina Svitolina. Aliweza kupigwa na Madison Keys. Kwa hivyo nusu fainali ya kina dada atacheza Iga Swiatek dhidi ya Madison Keys.
Maka, asante sana kuendelea kuienzi Kickoff ya Swahilipot FM. Mimi ni Jafet Kahindi na Makana King, niko na Tumaini na vile vile niko na Morays kwenye ingwe ya mwisho ya Kickoff siku ya Jumatano.
Tano. Yes.
Ni siku ambayo ina mambo mengi sana. Kumbuka ngarambe za Champions League zinatarajiwa kuendelea usiku wa leo. Kioo kinasemaje?
Pale Parc des Princes ambapo ni Ufaransa, PSG atakuwa anamkaribisha Man City. Pale Emirates Arsenal atakuwa anamkaribisha Dynamo Zagreb. Real Madrid atakuwa anamkaribisha Santiago Bernabeu Salzburg RB wale wa Jerumani. Alafu Celtic ya Scotland watakuwa wanacheza dhidi ya Young Boys. AC Milan atakuwa anacheza dhidi ya Girona. Feyenoord atakuwa anacheza dhidi ya Bayern Munich. Sparta Praga atakuwa anakipiga dhidi ya Inter Milan, alafu Shakhtar Donetsk anacheza na Brest, alafu RB Leipzig atakuwa anakipiga dhidi ya Sporting Lisbon wa pale Ureno.
Nataka tuangalie kwa haraka haraka mechi ambazo notably watu wengi watakuwa wanazifuatilia.
Yes.
Kwangu naona ngoma ya Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb na pia Paris Saint-Germain na Manchester City ni miongoni mwa zile timu ambazo timu zote ni nzuri.
Yes.
Yani ngarambe zote za leo usiku ni kubwa na zitakuwa zinafuatiliwa, lakini Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb, Tumaini,
Ni moto.
Ndio.
tutarajie mechi aina gani?
Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb. Kwanza nitaanza na Arsenal, timu ya hapo London, wenyewe wanajiita London is Red. Ukiangalia kwenye ligi wako nafasi ya 5 na alama 13. Wako vizuri kufuzu kwenye round of 16. Alafu pia kuna wachezaji ambao watakuwa wanarudi. Nazungumzia kina Ethan Nwaneri, amerudishwa kikosini, lakini alizungumza Mikel Arteta na nilikuwa nikimsikiza akasema kwamba ni mechi ambayo pia anatarajia ashinde. Sababu gani? Angalia safu yake ya ushambuliaji, anamtegemea Kai Havertz. Kwa hivyo ni mechi pia anatarajia kumuona yule mshambuliaji kama Kai Havertz akiweza kufunga leo, akiweza kuonesha kwamba Arteta anasema hataki kusaini mshambuliaji, anafaa adhihirishe kwamba mimi ndiye mshambuliaji nambari 1 wa Arsenal.
Why I deserve.
I deserve it.
Dynamo Zagreb, Maurice.
Dynamo Zagreb watakuwa wanaitembelea Arsenal ambapo Arsenal ni wazuri sana wakiwa nyumbani. Mechi itakuwa ngumu na kama alivyosema Arteta atakuwa anapania kuweza kutoa ushindi siku ya leo. Kwa hiyo I think kina Kai Havertz, ujio huo wa Nwaneri utaweza kuwapa nguvu sana Arsenal. I think Arsenal will have a good day today.
Mimi nilivyoona hii fixture, akili yangu moja kwa moja ilienda kwa sababu angalia Dinamo Zagreb kwa hivi sasa ina kocha mpya ambaye aliweza kuchukua usukani, anajulikana kama Fabio Cannavaro.
Ndio.
Fabio Cannavaro huyu ni Muitalia ambaye mwaka 2006 alikuwa nahodha wakati Zinedine Zidane
Muitaliano.
Ndio.
akimpiga kichwa Marco Materazzi katika fainali ya kombe la dunia.
Ehe.
Ndio naikumbuka.
Yes.
Unakumbuka kile kisa? Sasa Fabio Cannavaro alikuwa karibu sana naye hapa. Leo hii yeye ndiye kocha wa klabu ya Dinamo Zagreb ambayo ina makao yake kule Croatia.
Baadaye
Uzuri ama ubora wa Dinamo Zagreb ni kwamba hii ni klabu ambayo haitupi mtu wake. Nazungumza hivi kwa nini? Wale makinda ambao huwa wanatoka kwenye youth, yani ni sure bet ya kwamba wata transit
To the top first team.
Euro.
to the senior team.
Yes.
Unaona? Sasa ile philosophy ambayo iko katika youth ndio ile ambayo bwana senior wanacheza, na vile vile mchezaji yeyote, yani Croatia wako na philosophy moja ya mpira ambayo sasa kila mchezaji ni rahisi sana kuadapt kama
Ndio. Ya mpira. Ndio.
Yes.
vile vile Uhispania walivyo.
Ndio.
Unaona? Sasa wako na ile cohesion ya kwamba huwa wanacheza very compact game kama unavyoona vile Croatia wanavyocheza tangu enzi za kina Davor Suker, akina Ivan Perisic, system ni zile zile.
Ndio. Ni hivyo hivyo tu. Ndio.
Kwa hivyo ni si timu ambayo inatajwa sana, lakini timu ambayo inaweza kufanya makubwa.
Tishio.
Tuangalie mechi ya Paris Saint-Germain dhidi ya Manchester City kwa sababu ya muda, chini ya dakika 4 hivi.
Yes.
Wote ni mahututi sahi. Man City ako nafasi 24 alama 8, PSG ako nafasi 26 alama 7. Kwa hiyo wanashindania ile nafasi 24 bora. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo itakuwa ni kama fainali hivi.
Hivi fainali ya wanyonge, tumaini labda pengine kile kibano cha Ipswich Town, magoli mangapi?
Fainali ya wanyonge. Ndio. Cha 6-0.
Magoli 6.
Magoli 6-0 kwa Manchester City na ile Salford, ni Salford wakati wa ngarambe za FA magoli 8.
Hawezi relate. Ile magoli 8.
Hivi unadhani total
Amna.
Hamna.
ya mabao 6 8 ni
Amna.
Hamna.
magoli 14?
Amna.
Jamaa cheni dharau.
Hawezi relate.
Ukiangalia PSG pia wameongeza nguvu, wamemchukua yule winga wa Napoli Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia. Kuna Bradley Barcola pale, kuna Ousmane Dembele.
Barcola. Ai.
Kuna Japani pale anaitwa Ling Chan.
Lakini Paris Saint-Germain usiku wa leo watakuwa wanatatizwa sana na majeraha kwa sababu awali sijui kama Hakimi yule Ashraf Hakimi nyota yule wa Morocco amekuwa akitatizwa na jeraha pamoja na Marquinhos yule raia wa Brazil.
Ashraf Hakimi.
Ndio.
Yes.
Kumbuka hawa ndio wanacheza hapa nyuma
Hapo nyuma.
Beki.
kwenye backline, unaona. Sasa wote wamekuwa na majeraha. Sasa iwapo kutakosekana hii pair, ile pair ijayo, sisemi watakuwa, lakini huenda wakapepesuka.
Ndio. Kidogo watapepesuka ikiwa watakosa, lakini PSG ni wazuri. Na hapa nimekuambia ni fainali ya wanyonge hii.
Ngoma nyingine usiku wa leo ambayo labda pengine mngependa kuiongelea?
Real Madrid dhidi ya Salzburg, hawa Wajerumani ni wazuri, na Real Madrid hayuko kwenye top form, leo anashinda, kesho anashindwa. Kwa hiyo leo na tukizingatia kwamba mkufunzi Ancelotti anasema anatoka, anarudi anasema sitoki.
Real Madrid. Mimi ni mimi naona ama sikuona vizuri. Naona kana kwamba kidogo Mbappe awali alikuwa anachezeshwa sana kwenye winga huko kwa Vinicius, lakini kana kwamba amesongezwa hapa kati,
Katikati
Yes.
anashambulia kutokea kati, na naona
na anafanya vizuri.
Mambo si mabaya.
anarudi katika fomu yake. Hili ni jambo la kujivunia kwa Madrid wanapoenda kwenye mechi nzito kama hii, ya kwamba ameacha kushambulia kutokezea pembeni, awachie kina Vinicius na nani
Ndio.
Na Rodrigo.
Rodrigo.
na Rodrigo, alafu yeye apige kati hapa.
Hiyo ni nzuri maanake hata tukiangalia weekend ameweza kupiga magoli mawili akitokea pale katikati, kumaanisha sahii ameanza kuwa mwiba, ameanza kupata yale makali yake. Kwa hivyo RB Salzburg wakae mkao wa kula.
Okay, AC Milan watakuwa wanacheza dhidi ya Girona ya Italia, alafu Stuttgart watakuwa wanacheza dhidi ya Stuttgart watakuwa wanacheza dhidi ya Sparta Prague watakuwa wanacheza dhidi ya Inter Milan, alafu RB Leipzig dhidi ya Sporting Lisbon.
Yes.
Lisbon.
Masuala ya transfer kuna semaje bana? Chini ya dakika moja, Amorez, kuna
Nottingham Forest wamemweka kama top target yule midfielder wa Wolves Matheus Cunha, ambao pia Arsenal wanammezea mate.
Matheus Cunha.
Huyu kijana wakati mwingi namuona anacheza mchezo wake anapendeza, lakini ikija kwenye kickoff sijui kwa nini namsahau. Ni mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri,
Ndio.
Ni mchezaji mzuri.
Arsenal wamekuwa wakimmezea mate sasa hivi Nottingham Forest.
Imekuwa kawaida Arsenal.
Tumezoea. Wajua Nottingham Forest yule tajiri bana hachekeshi. Yule kesho maana amesema sasa wameona ile Champions League sport imekuwa serious.
Ameamua kufanya kazi.
Imekuwa serious.
Kwa hiyo anahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa anapiga mabao. Yaani yule ambaye atakuwa anamletea shida Chris Wood. Ndio.
Chelsea wamejitosa kwenye mawindo ya kumtaka Garnacho. Ikumbukwe agent wake juzi alikuweko pale kwenye uwanja wa Chelsea wakiipiga Wolves. Na sasa hivi wako tayari kutoa dau la pauni milioni 50 waweze kumvuta kijana yule kuelekea.
Hawa kazi yao ni kusajili vitoto vitoto tu.
Unajua Chelsea za sajili timu nzima.
Wanajaza. Wanajaza. Man United imemuulizia beki wa Bournemouth Milos Kerkez, alafu na Rayan Ait-Nouri na Tyrick Mitchell wakifanya wanaangalia ni beki kushoto.
Hao ni mafullback kushoto wote hao.
Wanaangalia manake pale Luke Shaw amekuwa mwingi wa majeraha, kwa hiyo Amorim, na jana Amorim inasemekana alivunja televisheni kule. Piga mateke televisheni sasa hii huko.
Na Tumaini, kauli yako ya mwisho labda.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba leo Man City na PSG si mechi ya kukosa. Yoyote anaweza shinda. Hawezi sema eti PSG ametoka Ufaransa kule hadi Uingereza atoke tupu. Ama pia PSG ama pia Man City wamwachilie eti PSG aende na alama zote tatu.
Kirahisi rahisi.
Hiyo si ya kukosa hiyo.
Moraes ndugu yake Martinez.
Aha, mwekezaji bana leo chukua visenti vyako bana vibandike pale Arsenal na Dynamo Zagreb, eka GG, alafu RB Leipzig na Sporting over 3.5, Real Madrid na Salzburg, mpe Real Madrid, PSG Man City GG itakuwa inapendeza, alafu.